Kauli imetolewa mjini Musoma mkoani Mara na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa George Simbachawene, wakati akizungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa 32 wa Jumuiya ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, akimwakilisha Rais John Pombe Magufuli katika mkutano huo.
Niseme wazi kwamba bado sijaridhishwa na kasi ya kusimamia usafi na utunzaji wa mazingira kwenye mamlaka za serikali za mitaa, na nawaagiza viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kusimamia kikamilifu na kuendeleza utaratibu wa kufanya usafi katika maeneo yenu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Vilevile katika maeneo yenu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, halmashauri ziimarishe sekta za uzalishaji katika kilimo.
Nao baadhi ya wadau ambao wameshiriki katika mkutano huu wa 32 wa ALAT Taifa wamezungumzia umuhimu kuhusu halmashauri kushiriki katika kuharakisha maendeleo ya halmashauri zao, huku shirika la nyumba la taifa NHC likitaka halmashauri kushiriki kikamilifu katika uwekezaji wa ujenzi wa nyumba ili kupunguza gharama za ujenzi wa nyumba za makazi kwa watumishi wake.
Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kupata sapoti ambayo inaweza ikatoka kutoka kwa wenye viti wa halmashauri, kutoka kwa mamea na kutoka kwa wakurugenzi. Sapoti ambayo tunaisema ni hii ya kuhakikisha kwamba yanatengwa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba bora.
Tumekuwa tukitegemea sana ofisi za halmashauri mbalimbali kwenye level ya serikali za mitaa, na ndiyo maana tukawa na sababu ya kuwa wadau wakubwa katika shughuli hii ya mkutano mkuu wa ALAT.
Majukumu haya kwenda katika halmashauri, tungependa sana wafanye vitu vikubwa vitatu hao wakurugenzi. Kikundi la kwanza, tunaomba sana wajitahidi kuweka vile vikao vinavyostahili kwa ajili ya kupitisha maduka, waweze kuyajadili barabara ili yasirudi kule kwenye hali ya zamani.
George Marato, ITV Mara.